Soma. Yesu aliposikia yaliyokuwa yametukia, aliondoka kwa chombo akaenda mahali pasipo na watu ili awe peke yake. Lakini watu walipopata habari wakamfuata kwa miguu kupitia nchi kavu kutoka miji. Yesu alipofika kando ya bahari, aliona makundi makubwa ya watu, akawahurumia na akawaponya magonjwa yao. Ilipofika jioni, wanafunzi wake walienda kwake wakamwambia, mahali hapa ni nyikani na muda sasa umekwisha. Waage makundi ya watu ili waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hakuna sababu ya wao kuondoka, ninyi wapeni chakula. Wakamjibu, tuna mikate mitano na samaki wawili tu. Akawaambia, nileteeni hiyo vitu hapa. Yesu akaagiza umati wa watu wakae chini kwenye nyasi. Akaichukua ile mikate mitano na wale samaki wawili, akainua macho yake akatazama mbinguni, akavibariki na kuimega ile mikate, kisha akawapa wanafunzi, nao wanafunzi wakawagawia ule umati. Wote wakala wakashiba, nao wanafunzi wakakusanya vipande vilivyosalia, wakajaza vikapu 12. Idadi ya watu waliokula walikuwa waume wapatao 5,000, bila kuhesabu wanawake na watoto. Bwana abariki maandiko. Wakati katika hiyo hali yale makundi, Yesu alikuwa anapenda kutembea akihubiri Injili. Sasa yale makusanyiko lilikuwa kusanyiko kubwa sana, na muda ukawa umesonga, maana kuna watoto, wamama na wazee. Na mara nyingi time ikienda sana utasikia ving'ora, watoto, njaa imefika. Sasa wanafunzi wakamwambia Yesu, waage hawa waende wakajitafutie vyakula. Yesu akawaambia, hapana, wapeni kula nyinyi. Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anataka kukionyesha hapa, kwamba hawa wanafunzi kuna uwezo wanao, lakini walikuwa hawajajua. Bwana asifiwe. Akawaambia, wapeni kula nyinyi. Wale wanafunzi wakiangalia, kuna mikate mitano peke yake na samaki wawili, wakajua hii haitawezekana. Yaani wao ni wakutilia shaka, walikuwa na mashaka siku zote. Sasa mwingine akasema dinari 5 pekee. Yaani wamefanya ile huduma ni ya kiwango fulani. Yesu akawaambia, aleteni. Akachukua vile vikapu, akainua juu, akavibariki. Bwana asifiwe. Kurudisha mikono chini, vile vikapu vilikuwa vimefurika. Yaani mikate ilijaa, samaki wakawepo, wakagawanya. Lakini cha kushangaza, Yesu hakuchukua ile mikate akapeana tu kwa wale watu. Alivunja ile mikate akawaganyia wanafunzi wagawanye.
Bwana asifiwe. Sasa umati walishangaa sana kwa sababu mikate mitano kulisha watu 5,000, huo si ni miujiza? Sasa wale kusanyiko likaona muujiza. Bwana asifiwe. Imani yao ikajengwa katika ile miujiza. Lakini kulikuwa na jambo lingine pale limefichika. Unajua kuna mambo mawili. Kuna wateule ambao ni watoto wa Mungu na lile kusanyiko. Sasa inategemea hao watoto wa Mungu, je, wameona ile share yao? Kuna sehemu yetu ambayo tunapaswa kuiona, ambayo ni zaidi ya muujiza. Huu muujiza ulikuwa ni kwa ajili ya wote pale, lakini kwa hawa wanafunzi kuna kitu ya ziada ilikuwepo pale. Bwana asifiwe. Pale mwisho inasema kwamba walipokula wakawa wameshiba, wametosheka. Kulikuwa na sehemu mabaki, ambapo yale mabaki yalikuwa yamemwaika huko. Sasa Yesu akawaambia, hayo mabaki yaokoteni yote. Bwana asifiwe. Sasa hao watu wameshiba wote, kuna zile zimemwaika mwaika. Sasa hawakujiuliza ni kwa nini Yesu aliwaambia waokote. Na walipokusanya zilipatikana vikapu 12 vimejaa. Hiyo 12 ina maana yake. 12 ni agano la Mungu na watu wake. Watu tunaona kwa Biblia Yerusalemu mpya ina milango 12, kuna mawe 12 na mwishowe kuna wanafunzi 12. Bwana asifiwe. Sasa 12 ni namba ambayo ni namba ya unabii. Aliposema sanyeni, sasa wale waliotizama muujiza ambao Yesu alifanya wakala, wakatosheka, wakasaza. Lakini kulikuwa na kitu imekosekana hapa katika hao wanafunzi wa Yesu. Walikuwa bado wanashaka, pamoja na kuwa ni wanafunzi wake, lakini bado wanamtilia shaka. Hawakupaswa kuwa na shaka. Kwanza lile swala lile walikuwa wamalizane nalo kabla halijamfikia Yesu. Bwana asifiwe. Lakini ikabidi walilete kwake, na yeye kwa sababu ni mweza, hapungukiwi. Wale makutano walipata chakula. Sasa sisi kama watoto wa Mungu hatuangalii chakula sasa. Wale waliangalia mkate, lakini sisi tunaona mkate wa uzima. Bwana asifiwe.
Tunaangalia mkate wa uzima ambayo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye hapungukiwi. Kule kufurika inamaanisha yeye ni mwingi wa neema, ni mwingi wa rehema. Neno limejaa, hapungukiwi. Walichohitaji ni yeye ajae ndani yao. Walikuwa wamepungukiwa mpaka wana mashaka. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa Yesu ajae ndani yetu mpaka afurike. Maana akipungua inamaanisha kwamba ana upungufu fulani. Lakini vile vikapu kujaa ilikuwa inamaanisha hakuna siku mtawahi kumaliza. Hata mpeane mgawe vipi, bado atabaki yule yule. Bwana asifiwe. Sisi tunaona neno Kristo kama neno ambaye tunamtumainia, tunataka akae ndani yetu na sisi tukae ndani yake, tusipungukiwe na yeye. Kupungukiwa na Kristo inamaanisha utakuwa na mashaka. Haya mashaka yatakuzonga, hautakuwa na imani iliyokamilika. Unajua watu siku hizi, kumbe hii mambo ya miujiza ilianza huko kitambo na bado iko pale pale. Sasa Mungu alijua kwamba hapa hapa katika huu muujiza madhehebu yatatengenezwa. Kuna wale madhehebu ambao watu wanaamini muujiza, hawamwamini Mungu. Lakini sisi tunamwamini Mungu ambaye ndio mtekelezaji wa haya yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo imani yetu inapaswa ijengwe katika msingi wa neno. Tuwe wanafunzi, tufanye mazoezi. Wajua kila kitu usipofanya mazoezi utashindwa. Lakini ukianza mazoezi, kesho unaongeza, kesho kutwa unaongeza kiasi, mwisho utakuwa wanaita conquerors. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma kidogo. Tasoma kwa Kiingereza. The miracle of the 5 loaves and 2 fish is often preached as a lesson about God's provision. While that is certainly true, there is another profound truth hidden in the 12 baskets of the loaves leftovers that deserves our attention. Many ask, exactly 12 baskets? Or was the Holy Spirit communicating far deeper? I believe the answer lies in the biblical narrative itself. Notice what happened. Jesus took 5 loaves and 2 fish, blessed them, Break them and gave them to the disciples. They distributed the food to the multitude until everyone had eaten. Then Jesus said, "Gather up the fragments that remain, that nothing be lost." When they obeyed, they filled 12 baskets with the fragrant. Question: why 12 and not any number? The number 12 throughout Scripture consistently represents God's covenant people and his governmental administration. There were 12 tribes of Israel. Hiyo utapata Genesis 35, 22, 26. 12 stones on the high priest breastplate representing all Israel. 12 loaves of bread of the presence before God continually, Leviticus 24, 5 and 9. Jesus deliberately chose 12 disciples. The New Jerusalem had 12 gates and 12 foundations. Revelation 21, 12 and 14. 12 was not a random number. It spoke of God's covenant people under his divine administration. But here is what many overlook. The 12 baskets were not left scattered among the crowd. The disciple gathered them. Think about it deep. There were 12 disciples and there were 12 baskets. It is reasonable to see a deliberately correspondence in the narrative. Each disciple ended up with a basket of leftover bread. Earlier that day, the disciples had said, "Send the people away." Hiyo unapata kwa Matthew 14:15. Philip had calculated that even 200 denarii would not be enough. Andrew could only see a boy's lunch and questioned, "What are they among so many?" Their focus was on sincerity. Jesus' focus was on himself. The miracle was not merely feeding the crowd. The greater miracle was transforming the disciples' understanding of Christ. Every disciple who had doubted knew stood holding a full basket. The basket became a testimony saying, "The one who supplied the crowd is more than sufficient for me." This pattern points beautiful to Christ. Jesus declared, "I am the bread of life." The miracle was not about bread, it was about the bread with capital letters. The physical bread satisfies hunger for a day. Christ satisfies forever. The leftover proclaim the superabundance of Christ. Grace is never barely enough. It always exceeds the need. Apostle Paul later described this reality.
Where sin increased, grace abounded all the more. Romans 5:20. And again, my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Notice that Apostle Paul says, according to his riches, not out of his riches, according to his riches. God's supply reflects the measure of his wealth in Christ, not merely a portion of it. The Old Testament had already hinted at this abundance when Elisha fed 100 men with 20 loaves. There was food left over, exactly as the Lord had spoken. That miracle foreshadowed the greater prophet Christ, whose provision was far surpass Elisha's. Many believers live as though Jesus only provided enough to survive. But the gospel reveals a Savior whose grace overflows. John wrote, and of his fullness we all received a grace upon grace. Christ is not a God of barely enough. He is a God of overflowing sufficient. The 12 baskets were not simply evidence that food remained. They were evidence that the disciples themselves had not yet grasped the fullness of the one standing before them. The left one became their classroom. Every basket preached a sermon. Every fragrant test testifies. You can never exhaust Christ. Even after 5,000 had eaten, there was still more Christ to discover, more grace to receive, more sufficiently to enjoy, and more life to experience. That is why Paul called say that you may feel filled with all the fullness of God, not because Christ runs out, but because his fullness is an inexhaustible.
Inexhaustible.
Yeah. Perhaps the greatest miracle was not that 5,000 were fed. It was that 12 unbelieving, calculating disciples began learning that Jesus is himself is enough. God bless you.